Uwe makini unapoongea na watu wa Mungu. Unaweza kuongea na Mungu live, na baada ya hapo ukaenda kufunga na kuomba ili Mungu aongee na wewe live. Na wakati mwingine kama mgumu kusikia sauti ya Mungu, Mungu anakusababishia tukio. Nakumbuka mimi miaka ya zamani nilikomeshwa. Nilikuwa sasa niko nchi fulani ya ugeni. Sasa unajua miji ya wenzetu ni miji inakuwa na watu wengi. Natoka natembea hivi, ghafla nimepotea bwana. Na nimepotea, nimetoka nyumbani asubuhi kama saa 2 hivi. Nimepotea na ghafla ikageuka ikawa jioni saa 11. Nani alishawahi kupotea afa akaona ni jioni lakini ni asubuhi? Nyosha, usijidai hujawahi kupotea. Ni asubuhi, mimi ninaona saa 11. Nauliza, mbona nimetoka nyumbani muda sio mrefu saa 11 jioni? Nimezunguka kutafuta, siwezi kupata treni iko wapi, siwezi kupata paka nikachoka. Halafu jioni. Ila sana nashangaa, mbona ilikuwa saa 2? Jioni imekujaje? Hapana. Nikachoka, nikaamua acha nikae, nikatafuta kiti mahali nikakaa. Na tafakari, nimerogwa? Kwa sababu ni jioni. Nani ashawahi nikajua, nikakaa, nikaanza kuomba. Nimekaa mahali, ni jioni. Nikasikia kwenye jengo juu kuna mziki unapigwa, yani kama wakati wa sifa. Watu wanaimba, we worship you for who you are, hallelujah, hallelujah. Watu wanaabudu mahali fulani. Wacha nipande. Kwa sababu nimeshapotea, sijui pa kwenda, sijui pa kwenda na ni jioni. Nimewasikia wanaimba kwa nikajua itakuwa ni fellowship ya jioni. Na nikaingia, naingia humu nikamkuta mhubiri. Wakati naingia tu pap, naingia kama hapo, mhubiri akaniambia, ndio wewe nilikuwa nakusubiri. Nikamwambia mimi nimepotea. Unisubiri mimi na mimi ni mhubiri ila nime. Akasema mimi nakosa kusubiri wewe. Akasema huyo ndio nilikuwa namsubiri, njoo hapa. Nilikuwa nakusubiri. Kumbe mhubiri naye yule sio wa hapo. Na yeye ameambiwa na Mungu tu kwamba nenda mahali fulani kwenye kanisa fulani, nitakwambia ya kupasayo. Umeona, na yeye yuko pale tu, na yeye kama akaniambia yule nilikuwa namsubiri yule. Kumbuka mimi ni mweusi, wenzangu ni wazungu. Na ni mimi tu mweusi. Njoo, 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 njoo. Nikamwambia bwana, look here. I am also a preacher just like you, but I am lost. I have come here, I'm looking for you. Natafuta njia. Mimi ni mhubiri na mimi kama nimepotea tu. Sio kwamba mimi nimekuja kuabudu humu ndani. Mimi nimepotea. Akasema njoo hapa. Akaniuliza, wewe si unaitwa fulani? Nikamwambia ndio. Unatoka mara fulani? Ndio. Ulikuwa hapa fulani? Ndio. Na sasa hivi si jioni au asubuhi? Nikasema mbele za watu ni jioni, wote wakacheka. Akawauliza wale watu, eti nyie ni jioni sasa hivi? Akasema ni asubuhi. Nikamwambia kama ni asubuhi, mbona nyinyi mna nani mmekuja kusali? Sema tuna fellowship ya asubuhi. Ni morning glory. Huwa tunakutana hapa saa 2 kabla tujaenda kazini. Hawa watu kila mtu baada hapa anakimbia kwenda kazini. Ni nusu saa tu. Ina maana bado asubuhi. Akasema ni asubuhi. Yule bwana akanielezea, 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 nielezea. Nikasema uko sahihi. Akaniambia nenda, kutoka nje ni asubuhi. Kutoka nje ni asubuhi. Lakini si yule amenifahamuje yule mtu? Amenifahamu yule mtu na ameelezea. Yaani amenielezea miaka kama, akaelezea mbele. Mambo mengine aliyoelezea ni miaka almost kama 28 iliyopita. Lakini alielezea mambo mpaka ya leo. Mpaka ninayofanya leo.
Akaelezea, wewe umetoka mara fulani, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Mimi namshangaa, mimi namwambia lakini ni asubuhi, ni jioni. Anasema sio jioni. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaruhusu tukio ili akusogeze kwenye makusudi yake. Na ndio maana Sauli alitakiwa awe mfalme wa Israeli, lakini Mungu akaruhusu punda zake zipotee. Akaenda kutafuta mzee, nimekuja unitolee unabii, punda zangu ziko wapi? Akamwambia acha hizo na kutia mafuta, Mungu amekuleta. Anamwambia siku 3 zilizopita Mungu alinionyesha kwamba atakuja mtu hapa wa kabila ya Benjamini, mtie mafuta ya mfalme wa Israeli. Sio hivyo, nimepoteza punda. Mungu anaweza kusababisha tukio ukutane na mtu ili usikie ya kupasayo hatima yako ya milele. Unanielewa? Na ndio maana ukiwa mahala popote kama hapa, kila neno unalolisikia litafakari kwa makusudi, kwa nini nimelisikia hili neno?